Katika jamii yetu, kitambi kimekuwa kikitafsiriwa kama ni uvivu na uzembe wa kutoshughulisha mwili. Kwa maana hiyo, mtu ambaye anafanya mizunguko yake mingi kwa kutumia gari, pia amebanwa na shughuli nyingi za kiofisi, huku akifika nyumbani akiwa amechoka kiakili na kimwili, hawezi tena hata kufanya mazoezi yoyote yale. Basi jamii inamtafsiri kwamba mtu wa namna hii ni haki yake kumiliki kitambi kulingana na mfumo wake wa maisha. Healthy Eating Academy imekuwa ni mkombozi kwa maelfu ya watu kutimiza malengo yao ya kuondokana na kitambi. Kitambi ndani ya The Healthy Eating Academy kimekuwa kikitafsiriwa kama ni mrundikano wa mafuta mwilini, na tendo hilo husanifiwa na vichocheo vya mwili na si swala tu la kula kupindukia na kutofanya mazoezi. Kitambi visababishi vyake ni vingi, lakini kutofanya mazoezi si swala ambalo linasababisha kitambi moja kwa moja. Ingawaje vyakula tunavyokula jikoni mwetu vina mchango mkubwa sana kutufanya sisi tulee kitambi. Sayansi ya mapishi jikoni mwako itakupa mwanga kama maelfu ya watu walivyokombolewa kuondokana na kitambi na maafa ya kitambi bila kujinyima chakula na bila kupigana mieleka na mazoezi magumu.